Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Mwanza Sekou Toure imepokea msaada wa mashuka 140 na hii ni kwa ajili ya wagonjwa kutoka katika kikundi cha wanachama wa TANESCO, yani TANESCO SACCOS. Huu ni mwendelezo wa msaada kwa jamii kutoka katika SACCOS hii ambapo hadi sasa imekwisha toa misaada yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 50 katika hospitali mbalimbali nchini. Wakizungumzia azma yao, mjumbe wa bodi hiyo aliyeambatana na meneja wa SACCOS hiyo Bwana Andrea Hilal wanasema lengo la SACCOS yao ni kusaidia na hasa katika mahitaji ya kijamii zaidi.
Na kwa utashi wetu sisi tuliamua kuleta mashuka, lakini hatuwazuii kuleta maombi mengine ili kwamba tunapomaliza hii seko ya kusambaza ya mashuka Tanzania nzima, tunaweza tukafikiria na mahitaji mengine. Kwa ile surplus tunaopata, ziada tunaopata, tunaweza tukaendelea kutoa na huduma nyinginezo. Tuko katika kutimiza misingi ya ushirika, na msingi mmojawapo ni kuhudumia jamii, kuijali jamii. TANESCO SACCOS tumeamua kujikita kwenye sekta ya afya, na ndio maana mnaona tunazunguka hospitali zote za mkoa kusambaza haya mashuka.
TANESCO SACCOS ni chama cha ushirika wa akiba na mikopo kilichoundwa na wafanyakazi wa shirika la umeme Tanzania, yani TANESCO. TANESCO SACCOS ina wanachama nchi nzima, yani kuanzia mwanzo wa nchi mpaka mwisho, ambapo kuna mfanyakazi wa TANESCO basi kuna mwanachama wa TANESCO SACCOS. Japo hichi ni chama cha hiari, si wafanyakazi wote wa TANESCO ni wanachama wa TANESCO SACCOS. TANESCO SACCOS katika kutimiza msingi namba 7 wa ushirika wa kujali jamii, tumekuwa na utaratibu wa kutoa msaada katika hospitali za mikoa na hospitali za rufaa nchi nzima. Na huo mpango ulikuwa ni wa miaka 5 na mwaka huu ni mwaka wa mwisho. Na leo tu katika hospitali ya Sekou Toure kwa ajili ya msaada wa mashuka, na ambapo tumekabidhi mashuka 140 ya kutandika katika vitanda vya wagonjwa. Tumeshatoa nchi nzima, yani sasa ni phase ya mwisho kwa mwaka huu ambapo tunamalizia mikoa 8, ambapo Sekou Toure ni mmoja wa hizo hospitali zilizokaa mwaka huu. Mpaka sasa tumeshatoa mashuka yenye thamani ya shilingi milioni 54 kwa ujumla toka tumeanza huo mpango mpaka sasa ni milioni 54.
Kaimu mganga mkuu wa mkoa wa Mwanza Dr. Silas Wambula yeye ameshukuru wadau hawa huku akikiri uwepo wa mahitaji zaidi, hivyo milango ipo wazi kwa wadau wengine kusaidia.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tena tumepata wenzetu hawa SACCOS TANESCO wametuletea mashuka. Kwa hiyo sasa seti nzima imekamilika kwamba kitanda, godoro pamoja na mashuka ya kutandika. Lakini tunatambua kwamba tuko kanda ya ziwa, kuna maeneo yetu yana mbu wengi sana. Kwa hiyo bado tunahitaji neti. Neti ni muhimu sana kwa ajili ya kukamilisha mgonjwa anapokuja kwenye kitanda lale sehemu ambayo ni salama, asipate maambukizi ya vimelea vya malaria. Kwa hiyo ni vitu kama wanaweza kuwa na nafasi nyingine, tunaomba tusaidie neti. Lakini vile vile si neti, tuna mahitaji mengine, kwa mfano vifaa vya kufanyia usafi katika hospitali yetu. Nyie mnavyoona mazingira ya hospitali yetu sasa hivi ni masafi, kwa hiyo tunahitaji kupata vifaa ili tuendelee ku maintain usafi wa hospitali yetu. Lakini vile vile kuna wagonjwa wengine ambao wana mahitaji maalum. Kwa hiyo tungewaomba waweze kuwasaidia hata wagonjwa ambao wanakuja hapa wenye mahitaji maalum.
Mara zote SACCOS huundwa kwa ajili ya msaada kwa wanakikundi na pengine kama hivi kwa jamii. Je, nini wananufaika wanachama hawa katika SACCOS yao?
Nimeingia takribani miaka kama 20 iliyopita. Nimenufaika sana na chama hiki, hasa kwa upande wa mikopo. Tumepata mikopo mbalimbali kama mikopo ya dharura, mikopo ya ujasiriamali, yani mikopo ya maendeleo, mikopo ya papo kwa papo, mikopo ya elimu na kadhalika.
Ina almost miaka 3 toka nijiunge, lakini SACCOS naweza kusema kwa upande mmoja ama mwingine imenisaidia. Imenisaidia katika maendeleo yangu. Nimebahatika kukopa SACCOS na mpaka sasa hivi hapa naposema naishi kwangu. Kwa kupitia SACCOS imeniwezesha kujenga.
Huu ni mwaka wangu wa 10 toka nimejiunga na SACCOS. Nimefaidika sana kupitia SACCOS na kitu ambacho naweza kusema tu ni kuwa shauri wale wote ambao hawajajiunga na SACCOS waweze kujiunga kwa sababu ina manufaa. Kwanza riba ni ndogo na wanafaidika kwa mambo mengi sana. Mkopo unatoka kwa haraka, hivyo mtu unaweza ukafanya mambo yako mengine.
Wito umetolewa kwa vikundi vingine kuwa na utamaduni wa kusaidia jamii ili kutimiza malengo ya umoja wa vikundi hivi kama vinavyoainishwa katika katiba zao. Baadhi ya mikoa kati ya 8 itakayopata msaada huu mwaka huu ni pamoja na Mbeya, Mtwara, Geita, Tabora na Mwanza. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.